Ndugu zangu, kanisa letu linapotengenezwa na namna hii imekuwa pia ni shule ya kutetea haki na kuondoa ukandamizaji wa aina yoyote, manyanyaso yoyote. Tabia hiyo, mila na desturi hiyo ni yenu wananchi. Tujipange kushindana nayo. Hautakufa usipoitimiza, lakini kuna wanaokufa kwa sababu wameitimiza. Kuna wanaofungwa kwa sababu wameitimiza. Kuna wanaokimbia miji kwa sababu wameitetea. Ukichukua kamba ukajinyonga na baadaye usife, serikali inakushika kwa sababu umetishia uhai wako, na huwezi ukasema uhai ni wangu, serikali ina nafasi gani kwangu? Inalinda uhai wako, inakutetea. Kwa nini uamue kujiua? Na ni hivyo hivyo, unapochukua binti na kumkeketa, unamuonea, hata kama ni mila na desturi. Tunakoelekea sasa, dunia imepitwa na wakati. Kulikuwa na mila nyingi tu, hamkuwa mnatengeneza mianya hapa nyingi tu nzuri tu, nayo ilikuwa ni sifa. Masikio tulikuwa tunakatakata vizuri tu, sasa hayapo, watu wameelewa. Tumeumbwa kwa mfano na Mungu, tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Tuheshimu hiyo kanuni. Kama Mwenyezi Mungu aliumba vibaya, wewe ni nani kumsalisha? Mbele ya Mungu tumeumbwa wote, tuko sawa. Tuna haki ya kutunza viungo vyetu. Kanisa hili liwe ni shule ya kufundisha watu kuheshimiana, haki za binadamu, kutunza haki na kutetea haki na kutoa manyanyaso ya namna yoyote. Najua ninapoongelea hivi huwa kuna changamoto nyingi nyingi, wanasema wewe ni Wakurya, wewe ni hapana. Mimi ni wa Hanuhanu, sio Wakurya. Na bahati nzuri kaburi langu linajulikana liko wapi, nitazikwa Musoma hii hii. Mimi ninatetea mabinti zenu, waacheni waishi kwa amani. Hata kama anakuja anasema nataka kwenda kwa hapana, waacheni waishi kwa amani. Abakungu mnaoendeleza mila hii, waacheni wajukuu zenu waishi kwa amani. Wakeketeni akili, wakeketeni maadili, wakeketeni masikio, wakeketeni midomo, pitisheni imani, wapeni nafasi ya kwenda shuleni wakingali wadogo. Samaki mkunje akingali mdogo. Tunapoingiza kwenye mila hiyo, wanajiona sasa wao ni wakubwa, wanaweza wakafanya lolote na kutoa majukumu, na hasa jukumu la kulea familia, kuolewa. Hapana, wapeni nafasi ya kuitafuta elimu ambayo ni chanzo cha hekima na mwanzo wa maendeleo makubwa. Tunaweza, hata kama mioyo yetu ni migumu kama lule na nyundo, tunaweza. Tunahitaji kupata msaada mkubwa wa kiimani na matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, leo ni siku hii ya pekee na ninawaomba myapokee haya niliyoyasema. Ushirikiano, umoja mlionao, kuangalia kanisa kama shule na mahali ambapo haki, amani, maendeleo, unyenyekevu, uvumilivu vinafundishwa. Tuchukue hayo mafundisho kama sehemu ya uwajibikaji wetu. Tunaitwa tuwe na ushirika katika ushiriki ambamo ndani yake tunapata roho ya kimisionari, kuvuka mipaka ya Musoma, ya Mara, ya kikabila. Tunavuka, na maana yake tunaruhusu mila, desturi, tunu zingine Ziingie katika jamii yetu. Tukifungua mioyo yetu, akili zetu, masikio yetu, mambo mengi yatafanyika katika mkoa wa Mara, ikiwemo elimu kubwa iliyobobea kwa watoto wenu ambao wana akili za kutosha. Tuzitumie akili hizo kuziendeleza kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mkoa wa Mara tulijulikana sana katika kutunza mazingira. Tuyatunze mazingira ili yatutunze. Pandeni miti ya matunda na miti ya kivuli, miti ya mbao. Tusipofanya hivyo, tutaendelea kuharibu hewa, kuharibu mchanga, kuharibu udongo na kuharibu mazingira yote kwa ujumla. Ni wajibu wetu wa Kikristo kutunza mazingira. Naomba ikiwezekana kila familia katika tukio hili la kutabaruku kanisa letu liende likapande hata miti 10 kila mwaka katika familia. Unatengeneza kivuli chako, na hapo patakuwa ni mahali pia pa sala, pa kukutana na watoto wako na kuongea nao ukiwa kwenye kivuli, sio kukaa ndani ya nyumba tu wakati wa joto kubwa. Tuitikie mwaliko wa serikali na tuitikie mwaliko wa kanisa la AMECEA ambalo liliamua kwa dhati kwamba utunzaji wa mazingira ni sehemu kubwa ya kujali, kuboresha, kuimarisha na kutetea imani yetu. Tuirudishe bustani ya Eden kwa kutunza mazingira yetu. Niwatakie kila la heri na baraka. Mwenyezi Mungu atubariki sana katika tukio hili la pekee, na sasa tuone matendo makubwa ya kimungu yanavyofanyika hapa. Fungua masikio yako, macho yako na mdomo wako kwa ajili ya kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu. Sala zetu zipae kama ubani utakaoona hapa unapaa.